Shemeji, hapa panatosha, haina haja kuingia ndani kwa kweli.
Shemeji, basi tungeingia hata ndani kidogo.
Ah, mashallah, hapa hapa panatosha.
Amna shemeji bwana, tungeingia hata ndani kidogo.
Ah, tusiongelee ndani bwana. Hapa hapa maneno yangu mimi machache tu.
Ah bwana shemeji, kwa hapa hapa.
Ah, nalizika. Wewe unataka tufanyie hapa hapa?
Haya shemeji yangu tuongee, japokuwa ungeingia ndani ndio ingekuwa vizuri.
Ah, tufanyie hapa hapa tu.
Haya shemeji yangu, kama umekubali wewe.
Eh.
Sawa, mimi sina neno, lakini tungefanya ndani.
Mimi nitakataa. Nitakataa mimi.
Kwa umekubali.
Ah, nafanyia hapa hapa nikatae.
Haya shemeji yangu tuongee.
Naam bwana, mimi bwana shemeji sina mengi maneno. Nikasema kidogo nipite hapa nikupe maneno yangu machache.
Eh, shemeji niambie shemeji yangu wewe tena.
Kuna msemo mmoja hapa shemeji wangu wa wahenga, lakini sio msemo wangu mimi, wa wahenga. Wanasema siku zote babu jinga inama kaa chini tafakari mali yako yaliwa.
Huo msemo wako shemeji yangu unamaanisha nini?
Kwanza ukuumanya?
Na umanya sijui na umanyile.
Ukuumanyile?
Ni umanyile shemeji.
Sasa tunarudia tena huu msemo wa wahenga. Wanasema babu jinga kaa chini, inama kaa tafakari, mali yako yaliwa. Msemo huu ukuumanya?
Ni umanya, lakini shemeji naomba nifafanulie kidogo nielewe na mimi shemeji yangu.
Naam, siku zote mjumbe auawi shemeji yangu.
Kweli shemeji.
Huyu bwana mkubwa yupo.
Hayupo, mume wangu amesafiri ana wiki ya tatu hayupo. Yupo Morogoro kikazi.
Tokistari imba hii sababu ya ulofa.
Sasa eh?
Anasema vijana wa Bongo Flava walimba. Mimi lazima nikuweke bayana. Sisi watu wa imani lazima nikuweke bayana. Mume wako hajasafiri, mume wako yuko Dar es Salaam hii.
Shemeji sijakuelewa. Unasema?
Hey, yani watu wengine sisi mbinguni kule kwa malaika kwenye milango ya dhambi unaweza ukafinywa kidogo, malaika akakwambia kakae pale upunge upepo. Lakini kuna wengine Mola anaambia nyosha moja kwa moja.
Sijui, ila mimi mume wangu yupo Morogoro kazini, sio kwako. Kwako yupo Morogoro shemeji.
Nakwambiaje, pengine shemeji yangu wewe huenda unakutana naye hapa hapa mtaani. Sema kwa mazingira aliojiweka yule bwana kama Fidel Castro, wewe huwezi kumjua. Kama ulishuhudia sinema ya Yesu, pengine ukipita hivi unaweza ukamwona yule Herode. Sio Herode kajibadilisha mumeo.
Wewe shemeji wewe, subiri kwanza. Mume wangu yupo kwako?
Labda kama nyumbani kwangu mimi kunaitwa Morogoro ni sawa. Naona pale ni Msamvu sasa stendi kuu nyumbani. Mume wako yuko nyumbani kwangu mimi, na kwa taarifa ninayokupa sasa. Mimi ningekuja hapa ningelia kweli, ningejaza mafuriko hapa mtaani. Mimi machozi yangu najijua shemeji. Nikilia hapa, oh bwana huyu bwana Mwanga, oh watu huyu Mwanga, nitajaza machozi. Ndio maana sijaja mimi kwa kulia.
Mume wangu mimi kaenda Morogoro kazini. Ana wiki ya tatu. Si unajua hapa mtu usipofanya kazi hauli.
Mume wako yuko kwangu mimi na anatembea na mke wangu.
Shemeji, mume wangu mimi sio mzee cha kwanza. Mume wangu mimi kijana mdogo mdogo, kijana mbichi. Sawa?
Ngoja nikwambie shemeji, taarifa hizi sio za uongo, nataka nikwambie kweli, nikuibie siri. Alivyokuja pale nyumbani, mimi nilikuwa sijui. Kwanza mwenzako kaja akajibadilisha. Kavaa madevu na nini nisimjue. Kwa sababu mke wangu mimi nilikuwa namwambia nataka niongee na babako mkwe. Kwa hiyo yeye ndo kamleta yule mume wako kambadilisha. Haki ya Mungu. Umeshaelewa? Kaja pale mimi sikumjua baba mkwe kwa sababu mimi alienda kuniolea kaka yangu. Mimi nilikuwa nimesafiri. Kwa baba mkwe sijawahi kumuona. Kwa hiyo mimi nilivyomuona yule alivyokuja nikajua yeye kweli baba mkwe. Kumbe mume wako kajiweka madevu.
Mume wangu mimi anatembea na mke wako wewe.
Haki ya Mungu nakwambia. Anamla, anakula chakula changu na anamla mke wangu. Ah, usilie hapa sasa. Utaleta uchulo, usilie hapa.
Sasa naona kubalije? Wewe unakubali vipi wewe kama mwanaume unakubali vipi?
Mimi shemeji nimeumia kama wewe. Sasa wewe hujaumia. Mimi kabla sijaja kwako nimepitia sehemu ya tattoo shemeji, nimeenda kuchora tattoo kwenye kitovu changu hapa. Kushuka chini nimechora tattoo mimi, nimeandika kosa la mama.
Kwa hiyo hapo shemeji una six pack, sijui six pack hapo.
Ninayo six pack lakini haifanyi kazi. Mume wako ndo yuko pale six pack haifanyi kazi.
Ila shemeji yangu mimi kiukweli hapa nilipo watu wanasemaga 50 50 nini?
50 150 majinuni.
Ndio hivyo. Yaani niko hapo nipo katikati ya 50 50. Roho inaniuma, roho kidogo inakataa, inasema nimwamini mume wangu, kidogo inasema nisimwamini. Kwa hapo sasa mimi sijui nifuate hivi.
Sasa nitafanyaje? Nitafanyaje mimi shemeji? Ndio hivyo hali ishatokea, nishafanywa mimi nasifika kitambi, I like that. Mimi nabeba nondo, kumbe wenzangu wanajaza tumbo.
Mume wangu mimi
Sasa usilie hapa, kalilie ndani. Mimi nimetoa maneno tu, kama kulia kalilie ndani. Umeshaelewa?
haiwezekani mimi kaniaga yuko Morogoro, wewe unaniambia yuko Dar. Hapana, tukamuone.
Mume wako namjua mimi, hata kama akifa yule sina haja ya ubao.
Shemeji, tukamuone mume wangu.
Mwili wake sina ufahamu mimi. Twende.
Tunaondoka.
Yaani twende, mguu wako mguu wangu, twende. Twende, mimi niko lazi, twende wewe, mimi nakusikiliza wewe, twende.
Lakini mimi sitaki anione.
Sasa utakuwa secretary au wewe mimi nakusikiliza wewe ujue.
Ila mimi sitaki kumuona. Mimi
Basi mimi nimekufikishia maneno yote utajua mwenyewe shemeji. Umeelewa?
nachungulia chungulia, nikimuona akija hapa mimi namtimua.
Wewe fanya hivyo. Mimi nimekufikishia maneno yangu haya, maneno ya hekima, wewe ndio utakaamua, lakini ukweli ndio huo. Sawa? Fanya hivyo basi shemeji yangu, umeelewa? Nashukuru shemeji yangu bwana, mimi nilikuwepo. Sawa, ndio maana nikaja na ule msemo nikasema babu jinga inama tafakari mali yako yaliwa.
Kwa hiyo sasa shemeji, wa misemo yako ulioniambia mimi kila saa inanisaidia. Nenda sasa, si ana nini? Nenda, ushanipa taarifa, nenda. Ah. Mume wangu.
Mbona Chichi? Yaani hata sioni kwa nini uliamua kuniacha mimi ukaja kwa Ringo. Huyu bwana wako sijui Ringo. Umeona bwana? Kwanza yani hamna alichonizidi, hamna alichonizidi mimi. Hivyo kuja kuangalia hata japokuwa nimejibadilisha nimekuwa na sura ya kibabu, lakini bado hata wewe Nsamboi namwacha, namshinda. Kweli, hebu angalia mtu mwenyewe kwanza na kitambi. Eh? Unajua hamna kitu kibaya kama vile mtu unakuwa na kitambi afu unakuwa mfupi afu mweusi. Ah, inakera hiyo.
Usifanyie hivyo mwanaume mwenzako.
Ah we mtu mwenyewe unakuwa mfupi kama jiwe la kusagia unga bwana.
Ah, hata kama lakini kumbuka mimi sikumpenda na wala sijawahi kumpenda hata siku moja.
Au sio?
Ndio.
Tuendelee hivi hivi. Iendelee kuwa serious, jue huyu fara huyu boya boya. Asije akajua, umeona bwana eh?
Atajuaje kati ya mwenyewe chimba chumvi tu, ana mbele ana nyuma.
Au sio?
Mtu mwenyewe akienda kama anarudi.
Tunaonekana boya boya lile jamaa.
Ah.
Mimi nilikuwa nasikia Ringo Ringo Ringo, nikaja ah, jamaa atakuwa Mnyamwezi namna gani hii? Kumbe jamaa yenyewe boya.
Lakini uvocheza kama babu
Umetisha eh?
umetisha.
Umetisha. Hawezi kujua, atajuaje? Hawezi kujua.
Hawezi kujua mpenzi wangu
Hapa mpaka tunakula vitu vyetu tunamaliza afu ile namna gani vipi hamna anachokijua yani.
kabisa, hawezi kufahamu chochote kinachoendelea.
Labda wateshe na Mwenyezi Mungu.
Ndo mpaka oteshwa na mema gani sana ya kuoteshwa?
Maana mpenzi wangu naye umezidi sasa hivi ufundi umezidi ujue.
Wacha
Sasa umekuwa fundi kupita maelezo. Yaani mpaka sasa najisahau sasa. Natamani hata Ringo si tumpe sumu tu arrest in peace.
huyo.
Shemeji bwana, ujio huu wa leo nimekuja kitofauti sana. Ndio maana kwanza umeona nimependeza.
Kweli shemeji, yani leo umekuja yani ile wanataga brother man, yani ile wanadundaga hivi.
So yeah. Yeah.
Eh.
Of course.
Leo umewaka shemeji.
Nimewaka.
Sana.
Hata mimi nilipotoka nyumbani kidogo nilikuwa naona maumivu, lakini nikasema kwa sababu nawaka haina tabu.
Shemeji, watu wenye maumivu ndo wanapendezaga. Eh, si una hasira?
Ndio.
Kwa unatupia kiasira.
Yes, of course, lakini shemeji yangu pengine kujipanga hivi, leo nimekuja kidogo na maneno ya utofauti.
Kweli?
Kwanza leo nataka nikuibie siri, katika nchi hii ni wasomi wachache tuliosomea kutongoza, mmoja wapo ni mimi.
Kweli eh?
Aha.
Da, kweli utakuwa wa kwanza. Kwa nini shemeji unajua? Yaani sijawahi kusikia mtu aliosomea kutongoza ndo wewe wa kwanza.
Ni wasomi wachache katika nchi hii. Katika somo la kutongoza mimi ndo nilifaulu, na nilisomea nchi moja ya Marekani inaitwa DDC America, ambapo pale nakumbuka kipindi cha nyuma kuna chuo kimoja kilikuwa kikubwa, sidhani kama sasa hivi kipo, kinaitwa Jangwani Siblings.
Eh? Jangwani si Breezy? Jangwa si Breezy si iko hapa nini nani hapo wapi wanaipaita Mbezi hapo.
Nimeshtukia hiyo.
Ah.
Tuachane napo, sio kama Siblings ni Marekani, yani hapo ndo sehemu tuliondokea sisi.
Ndio mliondokea pale.
Tulikusanywa pale tukaonekana vijana tofauti, mimi ndo nionekana nimefaulu kwenye biology system. Sasa kwenye physics ndio ilikuwa ndege hiyo ya kusafiria. Physics nakumbuka nani rubani alikuwa biology. Kipindi hicho mtangaza kinasa sauti yule kwenye ndege yule mwanamama mjita alisheni fungeni mikanda alikuwa anaitwa Imla. Ndio alikuwa anakaa pale Magomeni Kondoa. Sasa hivi tumejenga kota, mama yangu kamia pale.
Kweli ya mambo yanaumiza kichwa.
Sana.
Yanaumiza sana.
Unaposoma sana uprofesa nao unazidi kwenye Imla.
Unakuwa chizi, kusema sana unakuwa chizi chizi.
Sana wewe unaniona mimi niko sawa? Kwa hiyo kwa maana hiyo mimi nimemvumilia mengi sana mke wangu. Ningeweza kufanya jambo lolote baya, ningemapproach.
Amna, usifanye kibaya, usifanye kibaya.
Sasa mimi kuna jambo moja nimelifikiria. Kama ninaweza kufanya somo la kutongoza, si ningekuwa nishamsaliti mke wangu mimi.
Kweli shemeji.
Nimemvumilia kwa mambo mengi mke wangu, tukae tujenge familia.
Sasa hivi hatujazaa, tupate ikiwezekana tuzae. Na plani yangu mimi nizae watoto wengi tu. Mshanielewa sijui eh? Nizae watoto wengi, ila wengi ni wakatae ili baadaye waje kwa wasanii, wanimzungumzie baba yao.
Eh? Mambo ya kina Diamond ya.
Kwa sababu wengi watoto wanaokataliwa ndio wanakuwa mastaa.
Inauma sana shemeji, hebu tusiongelee hayo kwa sababu bado naumia.
Yaani ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo mimi nimeonelea, nimekaa nimetafakari, nikakuona wewe uko mpweke, alikadhalika na mimi sasa hivi niko mpweke. Umeshanielewa sijui eh? Hatutakiwi kuishi hivyo. Kwa hiyo shemeji, nimekaa nimetafakari, kwa nini mimi na wewe tusijenge mahusiano? Eh? Nataka tuwe na mahusiano, kuwa na huruma.
Eh?
Tuwe na relationship nani ship.
Shemeji, mbona mapema sana?
Wewe chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Mimi natongozwa pia. Kama nilivyovaa leo nimetongozwa na wanawake 6. Nikamwambia niacheni kwa sababu bado mimi mtoto. Kaa tafakari shemeji. Wewe umi.
Shemeji, kiukweli mimi nilikuwa nampenda sana mume wangu.
Ndiyo.
Mume wangu mimi nilikuwa nampenda sana. Afu unajua kama hujui yule mwanaume mimi nimemuokota. Karibu nyumbani. Hapa ndo nyumbani, hapa ni nyumbani kwangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu ujisikie huru, uwe na amani kama nyumbani kwako. Mimi hapa naishi peke yangu. Hii nyumba ni ya urithi, kwa hiyo hutosumbuliwa na mtu yoyote. Pia mimi nimekuonea huruma sana kutokana na maisha yako ambayo nimekuona, kwa hiyo sijapendezwa nayo. Afu ujue wewe ni kijana mzuri eh? Unajua hilo? Kwa hiyo ndio maana nimevutiwa na wewe. Kikubwa hapa, yani uaminifu, utulivu na kunisikiliza. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo ukinisikiliza mambo yote yataenda vizuri, utakaa kwa amani, tutaishi yote bila shaka yoyote. Umesikia?
Sawa. Kwa umesema hii nyumba yote hiyo yote unakaa peke yako.
Yaani yote kuanzia huku mpaka kule, mimi nakaa peke yangu. Na no, kuna mpangaji mmoja kule, yeye mimi napokea tu kodi ile inakuwa inanisaidia kwenye mambo mengine.
Yaani kiukweli kwanza mimi mpaka naona aibu hata kuita baby yani unajua yani.
Wewe kuwa huru, sasa leta tena nikusikize upokee. Wewe kuwa huru, yaani hivyo jisikie kama uko nyumbani kwa kweli. Sawa?
Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Kwanza mimi ni watu wachache sana wenye moyo kama wa kwako. Umeona?
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa hiki ambacho unakifanya. Hata hapo unapotoa Mungu akubariki, kwa sababu mimi najua hakuna jema ambalo nitakaza kulifanya nitaweza kulipa nani wako. Mimi nashukuru sasa, nashukuru na kuahidi kuwa mwaminifu na kuahidi tuishi tu, afu utaona mimi haki ya Mungu nakuahidi.
Ah, unaniahidi hautofanya ujinga wowote
Kwanza mimi binafsi mimi nakupenda. Najua mimi nakupenda kupita maelezo. Wewe unavyonipenda mimi hujanifikia mimi hata robo.
kweli?
Niamini mimi.
Jamani, kwa sasa basi uwe jisikie tu kama uko nyumbani, kuwa huru, kwa sababu mimi nakupenda. Alafu mimi sijapenda kabisa mazingira ambayo nimekutana nayo kule. Kwa hiyo mimi nisingependa kama utakuwa msumbufu ukarudi kwenye yale mazingira, eti eh?
Mimi sio chizi kiasi hicho.
Kweli?
Yaani mimi nimepata, yaani hizi tunaitaga ngekewa sisi.
Yeah.
La mentali sawa. Kwa sijali baby, mimi nakuahidi.
Haya basi. Oh, karibu nyumbani.
Nikwambie kitu mpenzi wangu Nadia. Yaani katika hii dunia sijawahi kupata mwanamke kama wewe.
Usiniambie.
Umesikia? Yaani hapa unaponiona mpaka sasa hivi hapa nilipo. Jana nimeenda kupima nimeongezeka mpaka uzito. Siku hizo nimeongezeka kilo 2, huwezi amini.
Kweli una kilo ngapi? Bibi, mimi kilo 2 ndogo. Mimi nataka uongezeke kilo kama 20 hivi.
Kilo 20. Wewe usijali, endelea kunipa madikodiko unaonipa mimi.
Bibi, yani nikwambie kitu mpenzi wangu.
Sawa?
Bibi, mimi nitakupa madikodiko yote. Yaani unajua madikodiko? Madikodiko ya hapa na ya
Na yale mengine yale. Na ndio.
bibi.
Na nikwambie kitu kimoja, sikiza kwa kitu kimoja. Mimi mwanaume umepata.
Kweli.
Sawa bwana.
Mimi bibi, yaani mpaka hapa tulivyoishi kuanzia siku ya kwanza mpaka leo, kiukweli moyo wangu una amani, una furaha. Yaani mimi uone hata rangi.
Rangi yani rangi kidogo.
Hapo. Alafu nimegundua kitu kimoja. Kumbe ukiwa kwenye mahusiano ambayo sio sahihi muda mwingine unafubaa eh?
Ndio unafubaa unachakaa, yani unakosa nuru. Nuru yani mwili mzima unakosa nuru. Uso nini kila kitu. Baby, naona sasa hivi hata karangi kanakuja kuja.
Sasa hata sasa ujue mwisho wa siku ujue mpaka hata mimi najiona ujue mwisho wa siku.
Umependeza. Kweli.
Kwa jiuliza hivi mimi kweli itatokea siku nitakuja kupendeza kweli kama watu wengine kweli?
Yaani utapendeza mpaka utajishangaa.
Baby.
Umekutana na mimi, mimi nakupenda. Mimi kiukweli nishatafuta wanaume waaminifu muda mrefu. Unaona wananipendea tu kwa sababu ya ile nyumba yangu. Ila mimi naamini kwa kweli nimepata mtu sahihi ambao tumependana, tumeelewana tu, tumeridhiana kwa kila mume wangu.
Umeona bwana? Wewe kila siku ulikuwa unanipigia sana kelele, ulikuwa unamwomba Mungu, unatamani leo kesho mume wako nipate kazi.
Kweli kabisa mume wangu.
Umeona eh? Sasa habari njema ni hivi. Umeona bwana eh? Nimepata kazi.
Wow.
Yeah.
Umepata kazi mume wangu.
Hey.
Jambo la kushukuru Mungu.
Mungu kishajibu maombi hivi ninavyokuambia hivi, nipo kwenye hatihati, kesho mapema asubuhi Morogoro.
Kesho?
Eh.
Kesho, kesho.
Kesho yani hivi.
Yaani unaniambia leo, kesho naondoka kweli? Hapana.
Sasa mke wangu, mimi kwani mimi nakutaniaga? Alafu kitu kingine, hili ni jambo jema ambalo limetufikia leo kwenye familia yetu sisi, mimi na wewe mke wangu, tunaanza kuishi maisha mazuri, utaanza kupendeza. Majirani wote hapa tuona sisi Freemason kwa sababu huo mchongo nilioupata huo ni wa kwenda mama. So masiara ujue. Umeona bwana? Kwa mpenzi wangu wewe jiandae kula bata, jiandae kutembelea haria, jiandae hii utaanza kuishi maisha haya tena. Wewe sikilize.
Baby, lakini kesho.
Ndio.
Kazi yenyewe umepata?
Nikwambia Morogoro, yani kuna bonge la mchongo na kupiga Morogoro.
Hapana. Morogoro. Unaenda kupiga mchongo Morogoro?
Ndio.
Hey, haupo serious.
Sasa inapokuja swala la kazi, mke wangu, hilo swala ni swala la riziki. Na Mungu anapoleta riziki huwezi kuikataa. Lazima popote, mimi kama mwanaume lazima nipambane popote nitakapokuwa mimi nikachukue, nikafanye.
Mume wangu, ni ombi langu kila siku kwa Mungu, mume wangu upate kazi. Sawa? Naamini Mungu kanisikia, lakini sio kwa huko anakokupeleka. Sio kwa huko anakowafu kufanyaje? Kupeleka.
Unaponipeleka mimi.
Mwezi mmoja unasema unakaa mwezi mmoja. Mwezi mmoja parefu mume wangu. Mimi unaniachaje? Kwa unabaki mwenyewe, si ndio?
Ah, bwana sasa sikiliza basi mpenzi wangu, unajua wewe unataka kunikatisha tamaa. Hebu angalia maisha tunayoishi hapa. Hivyo unalizika unga ununue wewe, kodi ulipewe, umeme ulipewe, wewe unalizika unapenda kweli? Alafu mwanaume nipo tu nimekaa. Hata mimi sipendi kama hivi nywele zako hizi zimefumuka fumuka wiki mbili hujasuka tena. Mimi sipendi mpaka na mimi naona aibu.
Mume wangu ni kweli kama unavyosema ni kweli, ni kweli, lakini Morogoro mbali mume wangu, na wewe ukienda huko utanisahau mimi kama ulivyosema huko mimi sio mzuri sana, sipendezi. Hasa ukienda huko nadhani ukikutana na wanaopendeza wazuri sana, unadhani mimi uniachi wewe?
Siwezi kusahau baby. Mke wangu siwezi, haki ya Mungu. Na hapa mbele za Mungu siwezi kusahau. Kama mimi naongea uongo basi nikifika pale nikanyagwe na sisimizi nife.
Mimi Morogoro mbali.
Nakuomba niko tena ndio naomba unikubalie. Sawa.
Kweli.
Sure.
Mume wangu mimi nitakuruhusu, lakini naomba usinisahau.
Ah, bwana usijali kuhusu hilo bwana. Wewe na wewe ndio unapenda kudeka jamani wewe.
Sasa sipokudekea nitamdekea nani?
By the way, kwa tunafanyaje sasa mpenzi?
Mimi nataka tukaagane.
Umeanza wewe.
Baby, tukaagane.
Wagana. Tena. Yamekuwa hayo sasa hivi.
Ndio.
Wewe nao umeanza. Mimi sitaki bwana, nimechoka.
Tukaagane. Twende bwana.
Wapi?
Wewe twende ndani.
Kafanya nini?
Wewe twende, wewe twende utaona.
Kuna watoto.
Bwana wapo twende.
Hilo, twende. Oh, baby.
Mwanaume alikuwa chokorani, nimemwokota na kifuko cha bluu kidogo dogo kaikia mashati haya matatu yamechanika chanika huku migongoni.
Nataka kwa mwili ule sawa, yule kaokotwa.
Yaani wewe pale kanenepa.
Wewe pale kanenepa yule?
Pale kanenepa. Pale amenenepa, pale amekuwa mtu mnene kabisa.
Yule pale na kirangirangi chake unachokiona sasa hivi kile ni mimi hapa juhudi zangu.
Mama yangu.
Ule mwili ule ni mimi juhudi zangu, nimemwokota yule mwembamba yule mara kwanza nimemwacha hapa. Kapulizwa na upepo, nikamkuta kule bondeni kule.
Kama mbu.
Sasa nilivyomchukua nikasemaje, huyu mimi nimfanye nini mume wangu? Ndio nikasema huyu ila sipelekwe na upepo kwanza. Nikachukua mimawe mizito mizito nikamtia kwenye mifuko ili hata upepo simpeleke.
Ndio.
Baada hapo sasa nikajitahidi uji, chakula, vyote vyote nikampa kidogo kimwili iko hapo shemeji.
Bwana.
Mwanaume hana shukurani, nimemuokota, amenenepa.
Kwa hiyo kanenepa pale alipo. Jamani, alhamdulillah jamani. Ina maana jamani wazazi hawa jamani, wengine wazazi wanapata watoto, wazazi wengine wanazaa msumari.
Eh?
Ule si msumari wa kofia ule wa duara ule.
Sumali kweli kabisa shemeji.
Inawezekana. Pole sana bwana.
Shemeji asante, nimefanya kazi kubwa sana kumfikisha pale.
Jamani, mienzi za Yesu, unajua misumari ya Yesu ile mikubwa. Yale ndo mabaki baki. Kwa hiyo kamnenepesha yule.
Alafu mtu hana hata shukurani. Kweli shemeji, mimi namloga. Nimloga. Usilie.
Yaani mimi nikisikiaga hivyo kwa kweli mimi yani mpaka hasira zangu zishuke kweli.
Umesikia?
Hata mama aliniambia unatakiwa nibusu mkono hapa, nasikia nguvu zote zimeisha mimi.
Eh? Nikubusu.
Nibusu mkono tu, haki ya Mungu.
Kwa hiyo nikikubusu hapa unapata nguvu?
Yaani unaweza kupata ufueni mimi.
Jamani.
Asante kwa kuniongezea damu mimi.
Shemeji mimi nakupenda wewe.
Wewe unanipenda mimi? Nikitamkiwa neno hilo mimi na bado na haja kubwa.
Eh?
Yaani nikitamkiwa hilo neno tu haki ya Mungu na bado na haja kubwa mimi.
Kweli shemeji?
Naomba maji, naomba maji.
Eh?
Kaneke maji.
Eh?
Ndio nilivyo, nikitamkiwa neno hilo lazima nishikwe na haja kubwa. Lazima nishikwe na maji chooni.
Maji basi wewe akakuletea maji shemeji.
Naomba maji, nikiambiwa neno nakupenda tumia haja kubwa. Haja kubwa. Neno nakupenda neno zito bwana. Haki ya Mungu, kwa nini wanapendwa wapendwa wengine tunapendwa sisi? We kamaji, kamaji. Aya we. Kwa nini wapendwa wengine tunapendwa sisi? Eka maji. Aziz. Ehe.
Nakutakia safari njema mume wangu.
Mashallah.
Mungu akulinde unapoenda.
Mashallah.
Nitakumisi sana.
Ah, najua pia wewe utakuwa mpweke sana.
Nimekuzoea. Utakuwa mpweke sana mume wangu.
Unajua kikubwa serikali wameniamini sana. Wameniamini sana serikali yangu. Unajua binadamu wachache wamebarikiwa kuongea na wanyama. Mmoja wapo akiwa amekaa kule nchini Uingereza, anaitwa Tarzan nadhani. Sasa na mimi ndo mtu nimejaliwa na Allah. Kwa hiyo nimepewa kule nikawawape darasa mbu kwa nini wanaeneza malaria, kwa ndo naenda kuzungumza nao. Kama ikiwezekana tuweze kutokomeza hilo somo hapa.
Basi sawa mume wangu, nakutakia sana safari njema. Mungu akulinde mume wangu.
Naomba begi mke wangu. Mashallah. Nakupenda sana.
Basi sawa mume wangu, safari njema. Haya.
Nakupenda mke wangu, nikikumbatia nasikia unakumbatia mbuyu hivi. Haya bwana.
Aya, bye mume wangu. Kwanza kutafuta hizi hata hazifai kwanza. Wewe sasa ulivyokuwa handsome boy hivyo.
Alafu kumbe ujue mimi nakuja na kuwa handsome boy nikiwa sina wigi eh?
Kabisa. Kwanza yule boy akashaondoka.
Haki. Eh.
Sasa hivi tuna amani na mapenzi yetu, yani hadi raha.
Chichi wewe. Unajua nikwambia kitu kimoja Chichi. Kipindi ambacho mimi nilikuwa nakukosa wewe. Ulikuwa ni kama ni kwanza nilikuwa nakonda.
Au sha.
Ulikuwa hujabaini hilo? Hebu angalia toka nimefika hapa sasa hivi. Eh? Yaani kwa namna fulani na wili hata nikipita barabarani naonekana kweli sawa wewe gentleman. Unajua acha yule mtu mwenye kifupi nyundo.
Unaogopa nini? Nauliza unaogopa nini?
Hamna.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. We bwana we, hivi kweli kabisa mwili wako huo unatembea na mke wa mtu, unajiamini nini wewe? Naongea na wewe nakuuliza mwili huu wewe unajiamini nini kutembea? Nikikupiga kofi sina kuua mimi wewe. Samani ya nini?
Mume wangu nisamehe.
Wewe usiongee na mimi, ushanitia sana hasara wewe. Wewe kila siku mimi nazibua choo, nishasema kwenu. Mimi kwenye kuoa wewe nimepata tabu katika maisha yangu. Siku nakuoa wewe, kesho yake nimekuvalisha gauni jekundu, tumekaa barabarani, watu wamepanga foleni hivi, wanajua kibanda cha kutoa hela. Leo hii unakuja kutembea na huyu, unanitia aibu, unatembea na huyu. Wewe unanijua mimi mtu wa dini mimi, nafungaga mwezi wa Ramadhani. Haya nimekuja hapa saa 12 bado. Nimemkuta huyu baba, nimeangalia kichwa chake, sijajua mwezi huu mtukufu unaandama, nikafuturu mimi.
Wewe binadamu nywele zimeanzia hapa, wewe baba umekuwa nyoka sawaka. Hivyo unatembeaje na mke za mtu? Wewe unajiamini nini wewe baba wewe?
Sikia ndugu yangu, vitu vingine kama hivi tunakuzungumzika tu ndugu yangu.
Eh. Ah.
Tusameheane.
Wewe uzungumze nini na mimi wewe? Kwa hii suti yako hii? Wewe nikikukunja nikikuondoa hiki kisura chako nikakitoa papo au kakikunja kwenye kola, mtu akija hapa anajua kobe wewe na jumba lake.
Mume wangu, naomba unisamehe.
Usibabaike na suti, muongo tu huyu.
Mume wangu ni shetani tu, naomba unisamehe mume wangu.
Wewe shetani kakupitia wewe. Ah, wewe unaweza kumvumilia shetani wewe pia akakupitia hivi hivi wewe shika adabu yako wewe.
Mume wangu.
Usimsingizie, nitakupiga ndoo wewe.
Mume wangu.
Sasa mimi ninachokihitaji kwa usalama wenu, kwa hisani ya watu wa Marekani, chukua nguo zako ndani, ondoka.
Mume wangu, naomba unisamehe, nitaenda wapi mimi?
Mimi kukoa wewe nimesakiziwa na wazazi tu wewe. Nenda huko.
Nitaenda wapi mimi mume wangu?
Utaenda wapi? Si huyu bwanako nyewe mshaonekana mmependana, au sio bwana? Mmeelewana. Chukueni vitu vyenu, ondokeni.
Mume wangu, naomba unisamehe.
Bwana nitakupeleka wapi? Mtu ende huko. Nenda huko. Nenda huko nakwambia hivi.
Mume wangu.
Kwanza unanichosha sana kwenye kukoroma, unamaliza luku kila siku. Hebu pita huko.
Mume wangu.
Sijui nimpigie ambakati. Bwana usinikumbushe boxer wewe, pita huko. Ana utamu kwenye kumpiga huyu. Wewe kila upiga kama unatekenya sponge hivi. Wewe baba wewe. Wewe unajiamini nini wewe? Wewe unanichezea mimi wewe? Nikuzibue mimi wewe? Mimi nakumudu wewe. Nitakupuliza wangu kia kule mimi. Wewe shingo yako iko wapi wewe? Nauliza shingo yako iko wapi? Eh? Nitakupiga kweli wewe. Unaweza kutembea na kalandinga akikulalia haja kuua yule. Wewe una afya gani wewe? Eh? Una afya gani? Muone macho yake yale. Kwa kichwa chako kimeanzia wapi? Nakuuliza kichwa chako kimeanzia wapi? Kama chupa ya konyagi. Empita kule kachukue vitu vyako. Huyu mwanga ni mbona au umenyolewa wewe au nywele zako hivi? Yaani nimefumania akili. Najikuta anacheka mke wangu ana moyo. Kwa sababu kwa mara ya kwanza ukikutana na mwanaume kama huyu lazima useme anaumwa. Jamani, suti imevaa ile sikakodisha huyu kwa sababu fundi hawezi kukoshonesha design hii.
Unajua Chichi bwana, unajua mimi kuna vitu vingine hata sivielewi. Yaani umebadilika sana sasa hivi. Nikikwambia tukutane mambo yanakuwa mengi, sijui njoo, yani mambo yanakuwa kibao, afu hujui mpenzi wangu mimi, afu mimi nashindwa kuvumilia mwisho wa siku Chichi. Unaona bwana? Naona alijua hilo.
Kamondo, sio kwamba sijui kama umenimiss. Natambua sana kama umenimiss. Lakini kumbuka mimi ni mke wa mtu sasa hivi Kamondo. Sipati muda wa kutoka. Yaani hapa yenyewe nimekuja basi tu, nimetafuta muda wangu. Yaani nimeubana muda wangu wa kwenda gengeni, nimekuja kwako.
Sio mimi nalifahamu Chichi. Ndio maana mimi sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi nakupenda. Ndio maana nakung'ang'ania. Unaona bwana? Ningeamua kukuacha tu kwani wako ngapi? Lakini nakung'ang'ania kwa sababu nakukubali afu nakupenda. Wewe unajua hilo, hamna haja kuelezea sana Chichi. Lakini vitu kama hivi unaangalia upenyo. Unaangalia unapita mwisho wa siku fresh kibosi tu mwanangu.
Nimechukua muda wangu kwenda gengeni, nimekuja kwako hapa. Yaani nimechukua muda kidogo tu kwa sababu mume wangu ananibana, yaani ananibana kila sekta. Asubuhi hatoki, mchana hatoki, jioni hatoki. Yaani ukimwona yeye katoka, basi kapigiwa simu ya kazi. Yaani nikanibana kuliko hata unavyofikiria Kamondo.
Hebu niambie tunafanyaje? Wewe unataka mpaka nikuroge akili babu?
Hapana, sijamaanisha hivyo, lakini naomba unisikilizie. Wewe subiri, mimi kuna issue naipanga. Kila kitu kitakuwa sawa.
Kuna mipango mingi sana kila siku tunakipanga. Unapanga vitu gani babu?
Wewe subiri, niachie mimi. Kwa shida yako nini?
Au sio?
Wewe niachie mimi utaona.
Sema sometimes unajua nifurahishaga ujue Chichi sometimes. Sema mwanangu nazingua yani kama hivi ujue mwisho wa siku. Muone nimeshaelewa afu namna gani vipi unaleta miausho mingi. Sasa sikiliza.
Usijali.
Kwenda gengeni sawa? Sawa baby.
Basi poa, kwa heri.
Haya. Nakupenda mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
I love you. Kuwa makini sawa? Yaani Yaani kwanza nimefurahi sana nilipopata ule wito wako. Umeona bwana, najua leo baby leo umeniambia mambo ya niambie. Kuna lipi jipya? Kama ndo njio na shida na wewe. Sema.
Sijui mimi sikuangushagi.
Ah, mimi najua hilo, hamna haja ya kuongea sana.
Sasa iko hivi. Yaani nimekuja na bonge la dili mpenzi wangu.
Dili. Lipi?
Mimi nataka tucheze dili. Nataka uwe baba yangu.
Ngoja usha, hebu subiri kwanza. Mimi nikajua umeniita leo. Unataka namna gani vipi leo ukanipe mambo yangu yale mambo yetu?
Yule mwanaume wangu anataka kunifundisha mimi tabia. Anaona namna gani vipi simheshimu na mdharau, anaona sasa hivi nimebadilika. Umeona? Kwa mimi nataka uwe baba yangu. Maana kaniambia nimpige baba simu kijijini aje kweli. Kwa sababu ya vitu vya kitoto kabisa. Mimi kwa kweli siwezi. Kwa mimi nimeamua wewe ucheze kama baba yangu.
Hey. We Tina, yani we Chichi, hebu kwa serious bwana.
Sasa kinachokushinda kitu gani hapa?
Hebu ngoja. Mimi nakuaje babako, nakuaje babako?
Ha.
Sina hata ndevu, sina umvi. Yaani lazima tu mimi nawezaje kuwa hivyo, nawezaje?
Ah, Kamondo. Hivi mara ngapi kina Joto wanatuonesha? Huko tunacheka kila siku. Wewe unashindwa ni kujidesign jamani? Ile minywele ya mibabu unachukua, unavaa minguo mikubwa mikubwa, unashindwa nini sasa?
Ah.
Wewe unazingua bwana.
Hilo nalo neno Chichi. Hilo nalo neno Chichi. Kwa maana mimi nitakuja pale nyumbani afu nakuwa kama nani, kama Joti, si ndio? Na vasuti nini na namna gani?
Ewa.
Ah! Una akili wewe? Una akili wewe Chichi? Eh bwana. Ha!
Maana unajua nikwambie kitu kimoja.
Una akili.
Tutakuwa tuko karibu kabisa na mapenzi yetu. Mpenzi wangu, maji yakishamwagika hazoleki. Nimeshaamua twende tu kwako, hatuna jinsi. Mimi kule nishafukuzwa kama vile ulivyoona, sina pa kwenda zaidi yako wewe, mimi ndo naikutegemea.
Hebu ngoja kwanza. Labda Chichi mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi nyumbani kwangu tunaweza tukaenda, lakini kwa sasa hivi ni ngumu.
Kwa nini?
Umeona bwana? Yaani kwa sasa hivi itakuwa ngumu sana mimi na wewe kwenda nyumbani kwangu kwa sababu mimi nyumbani nadaiwa kodi kwanza. Umeona bwana?
Kumbe swala la kodi tu hilo.
Ndio.
Tunalimaliza.
Ah, sasa wewe unashindwa kuelewa kitu kimoja. Wewe usirahisishe mambo kirahisi hivyo hivyo, usichukulie rahisi rahisi. Eh? Kuna vitu haviendi kirahisi kama hivyo. Nyumbani kwenda haiwezekani. Nani wewe Chimami, nielewe. Sawa? Kuwa mwelewa kidogo, hatuwezi kwenda nyumbani sasa hivi.
Kwa nini tusiweze kwenda nyumbani? Kama kuhusu swala la kodi tunalimaliza. Unaenda kuongea na baba mwenye nyumba anakuelewa, tunakaa pale wiki moja hivi tunamtafutia kodi yake tunampa. Wewe mwenyewe unajua mimi kazi yangu ya mikono.
Hata nilikuwa na kazi ya miguu. Wewe hebu nisikilize kwanza, nisikilize. Mimi kuishi pale mimi uhakika, yani mimi uhakika 100%. Lakini sasa nikishakuwa na wewe tayari ni begi, yani ni mzigo, ni matatizo. Umeona bwana? Wewe pale kuishi pale huwezi kuishi pale ukiwa na mimi. Umeona bwana? Mimi lakini mimi pale kuishi utawala, lakini sasa changamoto inakuja kwako wewe hapo.
Kwa nini mimi nishindwe kuishi pale?
Umeona?
Wakati pale ni kwangu na mimi pia. Kwa sababu mimi ni mpenzi wako.
Wewe sema tu hivyo hivyo, wewe sema tu. Wewe hujui, wewe sema tu hivyo.
Basi niambie tunafanyeje? Mami sielewi, sina msaada mwingine zaidi yako wewe Kamondo.
Labda tuongee kitu, ngoja unisikilize. Labda nikwambie kitu kimoja. Wewe tukubaliane kabisa hapa. Sawa bwana? Wewe unisikilize mimi hapa. Kila ambacho nitakachokuambia unifuate kwa kila kitu, ni kila hatua. Tukubaliane, tupinge kabisa hapa hapa bwana Kamondo, mimi nitakusikiliza utakachokisema, sitakupinga. Hapo tutaishi. Lakini ukitaka kuleta ujanja ujanja, si yosi namna gani vipi mara mimi haitowezekana. Sawa bwana, tukubaliane. Kwenda tuende sawa. Mimi nikufanyie mpango, nikufanyie utaratibu, nitajua mimi naongeaje pale, nafanya fanyaje, mazingira nakaaje, nikurekebishie mazingira wewe, mimi hapa ndo naelewa kinachonisibu moyoni. Umeona bana?
Alafu baada ya hapo sasa tutakaa. Lakini usijifanye mjuaji. Sawa?
Basi sawa, hakuna shida.
Ehe.
Nitakusikiza kile utachokisema.
Hapo umetisha, tupinge sasa. Hatuwezi nani, tupinge kabisa hapa hapa kwamba bwana tunapinga Kamondo, mimi nakusikiliza. Sio kanigeuka. Utakuwa umeharibu, yani utaharibu kila kitu, utaharibu yani kila kitu. Haya tupinge.
Wewe nikifika hapa nisiongee chochote.
Yaani kaa kimya, nisikilize mimi, nitakachokuambia ufanye hicho hicho. Usifanye kitu kama sijakwambia. Usiongee kama sijakuruhusu uongee. Haya, tupinge. Tupinge sasa. Wewe unakuwa na nani vipi babu? Eh? Unakuwa mlaini mlaini mlaini. Haya twende.
Ai, mimi nimechoka hapa.
Umechoka nini? Nyanyuka twende. Sikilia sasa. Hapa tumeshafika. Umeona eh? Hapa ndo nyumbani. Sawa eh? Tushafika hapa, kose na wasiwasi.
Basi sawa, tuingie ndani.
Sasa wewe subiri, wewe usiwe na haraka, wewe nisikilize mimi. Sawa? Wewe nisikilize mimi, alafu kitu kingine. Wewe nishakwambia kuwa mpole. Nisikilize mimi kile ninachokwambia, kile ambacho ninachokifanya nisikilize, yani nifuate mimi kila kitu, sawa? Usiwe mkali, acha miausho, tushatindiganya sasa hivi kausha. Sawa? Nisikilize mimi.
Sawa, nimekuelewa. Basi tuingie ndani, mimi nimechoka eti.
Hebu ngoja basi, mbona unashinda?
Wewe umefuata nini?
Mke wangu sasa hizi bana.
Hey. Sasa hivi kamuulize mwandishi wa habari.
Sikia nikwambie kitu kimoja mke wangu.
Mke wako?
Afu nishakwambia mpole. Mbona unashindwa kuwa mwelewa? Sikiliza, kuwa mpole. Sikiliza nikwambie kitu kimoja mke wangu. Huyu anaitwa Chichi. Umeona eh?
Sijakuomba unitambulishe. Ondoka, nimekuchoka. Yaani wewe naomba uondoke.
Sasa mbona nani mke wangu umekuwa unakuwa mkali ghafla? Nisikilize basi mume wako nimerudi, nisikilize na jambo gani jipya?
Mzee kijana. Mzee kijana, naomba uturudi. Wewe si umetoka Morogoro wewe? Na kazi yenyewe ulizotoka kufanya, pesa yenyewe ndio hii, si ndio?
Huyu ni dada yangu.
Mimi ni dada yako Malaika Mondo.
Wewe.
He! Wewe dada, tumeanza lini mimi na wewe?
Wewe nitakusibua. Nishakwambia nisikilize.
Dada, sikiza nikwambie.
Sina cha kusikiliza, naombeni muondoke.
Huyu ni mume wangu mimi. Naomba niache. Niache. Huyu ni mume wangu mimi. Tokea kipindi hicho. Umeelewa? Mama, kama umehifadhiwa, beba vilago vyako uondoke. Mama mjengo nimesharudi. Upo?
Unajielewa? Wewe huyu mwanamke wako anajielewa? Mimi nimekwa. Hapa ni kwangu.
Wewe nishakwambia.
Hey.
Kwa mtaratibu, eh? Mbona unashindwa kunisikiliza?
Hey.
Hebu nisikilize mimi basi.
Unasikiliza hayo?
Vipi hapa?
Mume wangu.
We, hebu nyamaza. Mimi nitakupeleka wapi wewe kiroba wewe? Wewe kiroba cha viazi achana na mimi. Eh, huyu mtu lakini
Huyu si ndio ule msumari baby?
sasa mke wangu, hebu subiri kwanza. Mimi na mashaka. Wewe kijana, hiyo suti ulipimiwa na fundi au umepewa wewe?
Mume wangu huyo suti ya marehemu baba yangu, sijui hata kaitoa kaifukunywa mfungu gani huyu. Mwanaume hatokuwa na haya mzee kijana. Wewe si mzee kijana wewe. Tunayaweza mambo yote.
Tai kama ulimi.
Ujana na uzee, ondoka.
Cheki tai yake ile kama ulimi.
Achana nalo baby. Ndio nishakuachia, nenda ushazitia nuksi.
Wewe kijana hapo ndani umevaa boxer kweli wewe?
Kaka. Baby, maneno makali bwana hayo usiniambie.
Ah, na mashaka na mkanda wake.
Ah, baby bwana mwache.
Sikiliza nikwambie kitu mke wangu.
Hebu tumsikilize kwanza, labda na lolote, labda pengine kama mchungaji huyu.
Najma, nisikilize, nisikilize.
Wewe usiniite mimi Najma, ondoka na huyo huyo tupo wako.
Mume wangu,
Jaja
Sikiliza.
ringo, naomba unisamehe
mfuko wako. Nenda.
Sikilize.
baba.
Ile miwani ile.
Eh.
Mimi nitakuweka wapi wewe?
Naomba nisikilize basi kwanza, nisikilize.
Pale mwanzo
Nisikilize basi kwanza.
Hamna cha kuwasikiliza mume wangu.
Ah, msikilize, mpe nafasi kwanza msikilize.
Wacha walinde.
Eh?
Makosa yameumbiwa binadamu, Najma.
Miwani kasufuria.
Bibi wewe umependeza, umeona ulivyopiga hivi? Ndio mapigo yangu.
Hawezi kunipata mwili wangu huyu. Hawezi kunipata.
Akupati ndio mapigo yangu kwanza haya.
Baba anywe uji wa ulezi.
Nilijitahidi sana.
Umekunywa uji wewe?
Wewe chokora.
Unaona bwana, hakuna binadamu alokamilika.
Wewe chokora, mimi niko.
Na kiatu kumbe bwana. Eh, bwana. Mimi kajua ugoko. Wewe usiniite mke wewe, usiniite mume wangu mimi. Wewe nitakuja nikutoboe wewe na pini wewe utoka upepo mpunguzie mwenzako wewe. Hapa nyumbani sisi hatuna bomba la antena. Unaonaje tumpe nafasi mume wako wa zamani tumweke kama bomba la antena? Mwili wake anakaa kama bomba huyo. Au?
Mume wangu huyu tatizo lake ni mfupi kidogo. Ila angekuwa mrefu kwenye tena angefaa. Ila mimi ninavyomuona huyu kwenye ile pazia, bomba la pazia lile ambalo linakaaga hivi lile.
Alafu walaza usije kuona kwenye nchi hii.
Huyu wa tofauti huyu.
Walaza wake. Huyu kweli wa tofauti. Wala za kabundi.
Mume wangu mimi sikuangalia vizuri kweli.
Utakuja kufakamia wewe.
Ete nilikuwa nipo single, nilikuwa mimi na uhaba wa
Sasa wewe mwenzako utampa lishe kweli huyu wewe? Wewe sasa hivi ushaisha, mimi nimekuacha. Wote nyinyi maskini, mtaweza kulishana nyinyi?
mapenzi mume wangu. Afu eti mume wangu huyu mwanamke alivyojielewi. Eti ananiambia wewe mwanamke kama umewekwa naomba utoke. Anajielewa huyu?
Sasa umewekwa au kawekwa yule?
Ndio namshangaa yuko hapa mume wake alikuwa kibenteni.
Hujai kuota au umekurupuka usiku ukajua umelala na chaga kumbe huyu.
Huyu. Hey.
Anaitwa nani huyu?
Wanalingana tena huu fagio, unaona mume wangu? Ndio kama huyu.
Akijificha kwenye fagio haonekani yule.
Achana nao.
Umri huo.
Mume wangu tuondoke, wanatupotezea tu muda na kutukausha uzazi tu hapa.
Hebu nendeni, si mmependana nyinyi?
Achana nao.
Shikamaneni nendeni huko.
Wapenda nao wazee. Mmoja bonge nyanya, mmoja momodo. Nendeni huko mkaishi kwa raha. Nyie si mnapenda raha nyie.
Wewe unamchagua mwanamke mnene kiasi hicho wewe. Huyo kakulalia wewe, hata mama mkwe anakuja usiku anasema mwanangu yuko wapi, kumbe kakulalia mwenzako kakufunika wewe.
Mwangalie mabega yake yalipopanda. Hali yule kwa ule mwili unadhani hata afya itaongezeka?
Wewe usiende jela wewe, utazidi kuisha.
Achana naye mume wangu. Twende.
Ombi langu sio kamjambia mwenzako kamrusha wewe. Hebu twende ndani tukapumzike.
Bye.
Sikiliza, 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 sikiliza vizuri, sikiliza vizuri.
Tanzo wewe Kamondo.
Kwanza usinifuate fuate. Ah, ushaniharibia maisha yangu.
Yaani umenitoa kwa mume wangu.
Ushaniharibia maisha yangu.
Umenitoa kwa mume wangu wewe.
Mke wangu bado sijasikia milio. Ah, bado sijasikia milio, bado sijasikia milio. Haya miluzi kidogo. Haya milio kidogo.
Wale waliponyeshewa mvua.
Wewe sasa una kazi ya kumlisha huyo kiumbe huyo.
Sasa sikiliza, mimi kuanzia leo mimi na wewe tusifuatane, kila mtu 50 zake.
Sasa akufuate una hela wewe, akufuate una hela wewe.
Ushaniharibia maisha yangu.
Suti kama mabawa ya mende.
Wewe utakuzingua wewe.
Nyanya, ondokeni.
Ushaniharibia maisha yangu, angalia mimi naenda wapi sasa hivi?
Na mimi naenda wapi?
Sasa sikiliza, hapa kila mtu anakula 50 zake.
Tena usiniambie hivyo kabisa.
Tusifuatane fatane.
Yaani usiniambie kama hivyo.
Tusifuatane fatane. Tusifuatane fatane. Wewe
Na una kazi ya kumlisha huyo mpaka nenepe huyo.
wewe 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 nakuheshimu.